St. Michael TV, Yesu yupo hapa, furaha moyoni mwako.
Nikiomba neema yako juu yangu kama mtumishi wako. Makuhani wa kale waliipandia madhabahu yako kwa damu za wanyama, walipandia madhabahu yako kwa damu za mafahali, ila umetupa neema ya kuipandia madhabahu yako kwa damu ya mwanao mpendaye Yesu Kristo. Katika jina la Yesu Kristo, nisizungumze akili zangu, ila nikaseme yaliyo mapenzi yako kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na kila mwenye pumzi aseme amen. Sema tena amen. Nisikie makofi na vigelegele kwa Yesu. Ongeza tena makofi na vigelegele kwa Yesu. Amina. Ukiwa umesimama hivyo, ninaomba ufungue Biblia yako. Ukiwa umesimama hivyo, ninaomba ufungue Biblia yako katika kitabu Isaya 9:6, nitasoma hadi mstari wa 7. Isaya 9:6 hadi 7. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu Mwenye Nguvu, Baba wa Milele, Mfalme wa Amani. Maongeo ya enzi yake na amani hayatakuwa na mwisho kamwe, katika kiti cha enzi cha Daudi na ufalme wake, kuuthibitisha na kuutegemeza kwa hukumu na kwa haki, tangu sasa na hata milele. Wivu wa Bwana wa majeshi ndiyo utakaotenda hayo. Amen. Ili ndilo neno la Bwana na tumshukuru Mungu. Naomba tuketi kwenye viti vyetu vya baraka. Nikuombe umsalimie jirani yako wa kushoto, wa kulia, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Sauti yako ni ndogo, mwambie asikie. Hata kama mmegombana ndo tunapatana hivi, mwambie Bwana Yesu asifiwe. Pengine ameshakuwa na malalamiko, huyu huwa anisalimii, msalimie kabisa asikie na wa upande wa pili. Alafu mwambie tena nakupenda na Yesu anakupenda, karibu nyumbani mwa Bwana. Mwambie au ampendane. Haya, mwambie ninakupenda na Yesu anakupenda, karibu nyumbani mwa Bwana. Kama unaona hilo neno sio tamu sana alikolei, mwambie I love you. Simuone inavyokuwa nzuri eh? Ehe, na kama umemwambia maneno yote hayo mazuri namna hiyo na bado amenuna tu, anakuangalia kama hakuoni, kuna viti vina nafasi huku kule. Naomba ubebe Biblia yako, beba pochi yako, hama ukae sehemu nyingine. Amen. Asije akakuzuia kupata kile ambacho Mungu amekusudia ukipate siku ya leo. Amen. Ametabasamu, kama ametabasamu punga mkono. Simuona kuna ambao hawajatabasamu eh? Sasa unaweza ukama. Kwa majina yangu naitwa Mwalimu Godwin Urasa, kama alivyonitambulisha baba yangu mlezi, na namshukuru Mungu ni mara ya pili nimepata neema ya kuja hapa. Wangapi wananikumbuka? Hebu kama unanikumbuka punga mkono. Punga mkono, punga mkono, punga mkono. Kwa hiyo kumbe wageni ni wengi, baba mchungaji. Okay, amina. Jambo la kwanza, wakati nilipokuwa nimepata wito wa kuzungumza kwa habari ya Majilio, nilitamani kujua Majilio ni nini, na ninatamani kushare na wewe Majilio ni nini, na naomba nitagusa kidogo kwenye kile nilichokuwa nimekiandaa. Majilio ni msimu au kipindi cha mwaka katika kalenda ya Kikristo kinachoadhimishwa kwa lengo la kujiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo, kinachoadhimishwa kwa lengo la kujiandaa kwa ujio wa Yesu Kristo. Na neno Majilio lina maana ya ujio. Sema ujio. Sema tena ujio. Na linahusiana na matarajio ya sherehe ya kuzaliwa kwa Yesu, yaani Krismasi, na pia maandalizi ya ujio wake wa pili kama alivyoahidi. Kwa hiyo tuko kwenye kipindi cha Majilio, tuko kwenye kipindi cha ujio wa Yesu. Na huu ujio uko mara mbili. Ujio wa Yesu kuzaliwa katika mwili, hii tunakumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wakati tunakumbuka Yesu alivyokuja duniani kama katika mwili, tukumbuke pia alituahidi atarudi tena mara ya pili. Kwa hiyo wakati tunasherehekea Krismasi, tusisahau kwamba kuna ujio wake wa pili wa kuja kulichukua kanisa ambacho nitakizungumza pale mwishoni. Lakini pointi ya pili, kipindi cha Majilio kawaida huanza Jumapili ya 4 kabla ya Krismasi na kinaendelea hadi siku ya Krismasi. Katika kipindi hichi Wakristo wanatafakari juu ya matumaini. Sema matumaini. Amani, furaha na upendo. Narudia tena, matumaini, amani, furaha na upendo. Mada zinazowakilishwa na mishumaa wa Majilio unaowashwa kila wiki kanisani au nyumbani ni wakati wa sala, toba na maandalizi ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na hapa nitazungumza vitu vichache. Nitazungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu na sitazungumza ndani sana kwa sababu ili niingie ndani sana nahitaji muda mrefu wa kutosha, lakini naamini nitaongea kitu kidogo ambacho kitakupa kupata picha, kitakupa ufahamu tofauti kidogo, au kitakuongezea madini katika yale ulionayo. Haleluya. Kwa hiyo nitazungumza kwa habari ya kuzaliwa kwa Yesu, lakini nitazungumza kwa habari ya toba na nitazungumza kwa habari ya kiama, na bila shaka muda wangu utakuwa umeisha, nitaishia hapo kwa siku ya leo. Naomba nisome mstari ambao umekuwa na nguvu ndani yangu, ndio ule ambao tumeanza nao, Isaya 9:6 hadi 7. Isaya 9:6 hadi 7. Maandiko yanasema, maana kwa ajili yetu, sio kwa ajili yao. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili yetu, mpaka wewe unayesikia unayeweza kuzungumza kauli hiyo. Isaya anatoa huu nabii ni miaka zaidi ya 500 kabla ya Yesu kuzaliwa. Anatuambia kwa maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa. Alafu wa kuishia hapo anasema tumepewa mtoto mwanamume. Alivyosema mtoto amezaliwa ilitosha. Watu wanajua ni mtoto. Okay? Au akasema maana kwa ajili yetu mtoto mwanamume amezaliwa. Lakini anatuelezea tumepewa mtoto mwanamume. Alafu anasema na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Naomba niishie hapo. Hizi ni sifa ambazo Isaya nabii mkubwa anatuambia. Tuna manabii 21, si ndio? Ni 21. Tukumbushane vizuri, tuna manabii wangapi kwenye Biblia? Wangapi? Sio 21. Tuna manabii 17. Alafu tuna manabii watano wakubwa. Tunaanzia kwa Isaya. Isaya, Yeremia, alafu Maombolezo, Ezekieli, Danieli. Japo Maombolezo na Yeremia ameandika mtu mmoja, kwa hiyo ni manabii wanne, lakini vitabu viko vingapi? Vitano. Alafu tuna manabii wadogo tukianzia kwa Hosea. Hosea, Yoeli, Amosi, Obadia, Yona, Mika, Nahumu, Habakuki, Sefania, Hagai, Zekaria na Malaki. Bwana Yesu asifiwe. Manabii wangapi? 12. 12 jumlisha wale watano wanakuwa 17. Kwa nini wanaitwa manabii? Wanaitwa manabii kwa sababu kila mmoja alijaribu kueleza, aliweza kueleza kwa sehemu kwa habari ya ujio wa Yesu. Na Isaya kwa nini anaitwa nabii mkubwa? Ukiangalia nabii za Isaya, yeye aliingia ndani sana. Isaya aliingia ndani sana kutueleza kwa habari ya Yesu. Yaani anaongea kana kwamba ni kitu kimeshatokea. Anasema alipigwa kwa maovu yetu, alisulubiwa kwa dhambi zetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake tumepona. Anaelezea. Isaya ndo alituelezea atakapozaliwa. Isaya ndo alituelezea vitu vingi kwa undani wake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Sasa huyu Isaya ndo anatuambia haya kwenye 9 mstari wa 6.
Na anatuambia sifa ambazo Yesu amekuja nazo. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Naomba niangalie au nikufunulie au nikuonyeshe. Najua changamoto ni kwamba Wakristo ni wadhaifu, ila tuna Mungu mwenye nguvu kuliko miungu mingine yote.
Amen.
Ila tunakaa kidhaifu. Kuna wakati unakuta Wakristo wanaamini kwa waganga, wanaamini Mungu mwingine, wana hivyo wanafanya mambo ya ajabu ajabu, ni kwa sababu hawajui nguvu ya Mungu aliye nayo. Okay. Unaweza ukawa umezoea sana kutumia rungu. Kuna zile rungu wa Masai wanazitumiaga zina kanundu hapo mbele, yaani kama kichwa cha mtu, alafu huku kwingine ni rungu. Mnazifahamu? Sijajua jina lake vizuri zinaitwaje. Siku ya siku mtu anakuja anakupa bunduki. Kwa sababu matumizi yako na uwezo wako ni wa kutumia lile rungu, unaweza ukajikuta unatumia bunduki kama unavyotumia ile rungu. Haitakupa matokeo mazuri kwa kazi yake na uwezo wake, si ndio? Sasa changamoto kuto kujua silaha ulionayo, unaweza ukaitumia vibaya au chini ya kiwango. Alkadhalika, kuto kumjua vizuri Mungu uliye naye, unaweza ukamtumia vibaya au chini ya kiwango. Unamjua Mungu kwa kiasi gani? Unamjua Yesu kwa kiasi gani? Kipindi cha Majilio wewe unauelewa kiasi gani? Unakielewaje hichi kipindi? Ngoja nirudi nyuma kidogo. Kuna siku moja Yesu aliwauliza wanafunzi wake, watu wananisema kuwa mimi ni nani? Hiyo kuwasemea watu, watu wote hapa tunaweza. Wakaanza kuwasemea watu. Wengine wanasema wewe ni Eliya, wengine wanasema wewe ni nabii yule ajaye, wengine yani, kuna watu walikuwa wakimuona Yesu wanaona Eliya huyo, kuna watu wakimuona wanasema huyu ni nabii ambaye alitabiriwa huko zamani kwamba atakuja. Nabii gani hawajui. Wengine wakimuona wanasema huyu si mtoto wa mzee Josefu tu huyu. Wengine, kila mtu alikuwa na cha kusema, na wanafunzi wa Yesu walimimina hayo maneno mbele za Yesu. Yesu akasema okay, na ninyi mnaninena mimi kuwa ni nani? Alichokuwa nataka kujua wao wanamjuaje? Okay, watu hawamjui Yesu, ndio maana wanaweza kumueleza wanavyomueleza, ndio maana wanaweza kumsema wanavyomsema. Naweza nikauliza maswali hapa, watu huko mtaani wanamsemaje Father Kabudi? Tunaweza tukaeleza. Okay, na ninyi mnamnenaje? Na ninyi mnamsemaje? Naweza mkasema. Sasa kile mtakachosema ninyi ndio kitatuonyesha ninyi mnauelewa zaidi ya wale watu kule mtaani au na ninyi ni wale wale. Sasa wanafunzi wa Yesu nao wakaanza kujikanyaga. Hawakujua kwamba hilo swali litarudi kwao. Wakaanza kujikanyaga kanyaga. Petro akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye. Yesu akashangaa. Yesu, kinachokushangaza ni nini? Kwani hujui kwamba wewe ni mwana wa Mungu? Sishangai Petro kunijua kwamba mimi ni mwana wa Mungu. Ninachoshangaa ni yeye kujua, kwa sababu yeye kujua hicho ni kiwango kikubwa sana cha kufunguliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yeye kufahamu. Yesu akasema sio mwili na damu vilivyokufunulia haya, lazima ni Baba yangu aliyeko mbinguni, ni Roho wa Mungu. Roho ya Mungu ndio iko ndani yako, imekuwezesha kuyajua hayo. Kwa sababu usipoyajua hayo Petro, wewe ni mtu wa kawaida kama watu wengine, lakini kitendo cha kuyajua hayo, alo, umeshangaza. Na hakika wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu, mwamba upi? Mwamba wa ufahamu, nitalijenga kanisa langu. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kanisa halijajengwa juu ya Petro, juu ya mwamba unaoitwa ufahamu. Kanisa lisilo na ufahamu ni watumwa kama watumwa wengine. Kanisa lisilo na uelewa wako kifungoni, wako gerezani. Lakini kanisa lenye ufahamu, kanisa linaloelewa, kanisa linalojua, maandiko yanasemaje? Mtaifahamu kweli, nayo kweli itawaweka. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa, sio kwa kukosa maombi. Watu wanaomba, watu wanafunga, watu wanatoa sadaka, lakini una maarifa juu ya maombi unayoomba? Una maarifa juu ya sadaka unayotoa? Una maarifa kiasi gani? Na ndiyo maana umejengwa chini ya mwamba ambao hauna nguvu, kwa sababu umekimbia maarifa, umekataa. Yesu alijenga kanisa kwa yule mwenye ufahamu. Tukisema kanisa letu ni imara, ni imara kwa habari ya ufahamu tulionao. Nilienda kuhubiri mahali fulani, Na nilikuta kuna msiba kwenye hilo eneo. Huyo mama alifiwa, ni kiongozi mkubwa wa hilo kanisa. Lakini miongoni mwa wale watu walioenda kukanyaga mafuta mahali fulani kipindi fulani wakafa, na yeye alikuwa amekimbilia kwenda kukanyaga mafuta. Kwa hiyo alikufa yeye na mtoto wa pekee wa mtoto wa mdogo wake. Bwana Yesu asifiwe. Sijui kama mnanielewa. Yaani mama ana mdogo wake, huyo mdogo wake ana mtoto wa pekee mmoja tu aliyeko naye. Kwa hiyo huyo mama aliposikia kuna lile jambo, akamchukua mtoto wa mdogo wake wakaenda kule. Sasa katika zile kurupushani akakutwa na mauti. Alafu ni kiongozi wa kanisa. Sasa kama kiongozi wa kanisa amekimbilia kule, anatufundisha sisi nini? Nilichogundua ni kwamba ufahamu wake huko chini, kweli ni kiongozi, lakini hana maarifa. Maandiko yanasema kabisa nyakati za mwisho, mbona hayo yatakuwa mengi? Utaambiwa Mungu yuko kule, utaambiwa yuko kule, yuko kule, lakini maandiko yanatutaka tubaki Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna upepo unaowapeleka watu mpaka unaona, unajua kanisani kwetu tumepoa sana, ni kwa sababu ufahamu wako upo. Waliokasirika punga mkono. Kinaweza kawa sio kitu chema sana. Kwa hiyo ninachotaka kuzungumza hapa, ninaongea kwa habari ya ufahamu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitaka kumuenjoy Yesu, maandiko yanasema, kuna wimbo mmoja unasema nataka nimjue Yesu, alafu nani zidi, alafu nijue pendo lake, na nini tena, wokovu wake kamili. Kama hujui Yesu, hujui pendo lake, hujui wokovu wake, ni changamoto. Na ndio maana kila mwaka tunasherehekea ni Krismasi. Kuna watu mpaka picha kwenye ufahamu wetu, Krismasi ni kuvaa nguo mpya, Krismasi ni sebleni kuwa kumepambwa maua, Krismasi ni tuchinje nini, kuku na pilau na wenzangu na mie Wachaga. Krismasi ni lazima twende Moshi. Yaani Krismasi inakukutaje mkoani? Hujui. Bwana Yesu asifiwe. Okay, nataka ujue vitu vilivyojificha hapa. Nabii Isaya amejitahidi kuviweka wazi miaka mingi iliyopita. Jambo la kwanza ni mtoto mwanamume, sio mtoto mwanamke. Kwa nini mtoto mwanaume? Mwanaume ni mbegu. Sema mwanaume ni mbegu. Mwanaume ni mbegu. Farao akasema akizaliwa mtoto wa kike mwache hai, lakini kama ni wa kiume muue. Muue, ili tuzuie maongezeko. Yesu ni wa kiume ni kwa sababu yeye ni mbegu katika ulimwengu wa roho, na yeye kuja duniani, ndio maana tuna watu wengi waliookoka, ndio maana tuna watu wengi wenye nguvu ya Mungu, ndio maana tuna watu wengi ambao ni nuru ya ulimwengu. Anasema yeye ni nuru, ni mbegu kama nuru, lakini yeye kuwa nuru mbegu, ametengeneza mbegu nyingi ambazo ni nuru ya ulimwengu, ikiwemo na wewe ni nuru ya ulimwengu. Sema amen. Lakini jambo la pili anasema uweza wa kifalme. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Ngoja nikufundishe kitu hapa. Maandiko yanaposema uweza wa kifalme, unaweza ukasoma tu ukapita kama wimbo, lakini unajua nini maana ya uweza? Uweza ni nguvu isiyokuwa na kikomo. Uweza ni nguvu isiyozuilika. Uweza ni nguvu ambayo haina mipaka. Uwezo ni nguvu yenye mipaka. Madaktari wana uwezo wa kukutibu. Ndio maana ukiumwa tunakushauri nenda kwa daktari, ana uwezo wa kutatua changamoto yako. Lakini uwezo una kikomo. Kuna mahali inafika daktari anasema kwa kweli hii labda umeshajaribu kwa waganga wa kienyeji, kwa wale wasio na Kristo. Hii sasa inabidi uende kanisani. Anajua kabisa hii ngoma imenizidi. Kuna wale wanakuambia beba tu mgonjwa wako nenda naye nyumbani, au wanakuambia mrudishe nyumbani, tumia dawa hizi. Wewe unaona, wewe sio dokta, unaona kabisa hali ya mgonjwa ni mbaya.
Mbona mgonjwa ananiambia nimrudishe nyumbani? Unarudi naye nyumbani, huyu nikimfikisha nyumbani hatapona. Una divert huko kwa unaenda hospitali nyingine. Wanampokea tena nao kwa sababu yule ameona iko nje ya uwezo, asiendelee kutumia fedha yako. Huyu mgonjwa anakufa, anakuambia tu mrudishe mgonjwa wako wapi? Nyumbani. Au pengine wataki sifa kwenye hospitali yao ya mgonjwa kufa. Wakati mwingine watakusaidia sana, watakuandikia rufaa. Yesu yeye anaga wa kumwandikia rufaa. Ukimpelekea tatizo ambalo limeshindikana, maandiko yanasema uweza wa kifalme uko mabegani mwake, anaweza kusema na jambo likatokea. Kama unanielewa sema amen. Kwa hiyo aliyezaliwa ana uweza. Tatizo lako unalipelekeka kwa watu wenye uwezo. Ukija kwangu mimi Godwin Urassa, nina uwezo, nitakushauri kulingana na jinsi ninavyoelewa. Lakini mwenye uweza Yesu, hata ukimpelekea mgonjwa anasema ninakuja kumponya. Wakati wewe moyo wako unaweweseka, aje basi haraka, aje maana anaweza akafa, aje, aje. Ikitokea amekufa, akija bado hajapoteza chochote, anamfufua. Ilikuwa hivyo kwa Lazaro. Alienda akaambiwa, Lazaro rafiki yako anaumwa, akasema nitakuja. Wakasema, Yesu anakuja, basi Lazaro atapona. Yesu akakaa siku ya kwanza, siku ya pili hajaenda, Lazaro akafa. Oh, Yesu yule rafiki uliyekuwa unampenda alishafariki, nenda basi hata ukahudhurie mazishi yake. Hapana, niko huku Gibea, sijui niko wapi, niko wapi. Okay, amezikwa siku ya kwanza, amezikwa siku ya pili, amezikwa siku ya tatu, siku ya nne ndio Yesu anakumbuka, hivi kumbe sijaenda kwa Lazaro, ngoja niende nikamsalimia Lazaro. Anafika anamwambia usingehangaika hata kuja tena, maana alishakufa. Yaani sasa hivi yuko siku 4 kaburini. Yaani hata kwenye mazishi kweli ulishindwa kuja, na mlikuwa mnasema nyinyi ni marafiki. Yesu anasema msipate shida, kwani sikuambia kwamba mkiamini mtauona utukufu wa Bwana? Shida ni nini? Kinachompa Yesu ujasiri ni nini? Uweza wa kifalme ulioko mabegani mwake. Bwana Yesu asifiwe. Sasa shida ni kwamba hatujui. Kuna wakati tunaomba, tunaomba, tukifika mahali tunakata tamaa, tunaamua ngoja tujaribu na kwa waganga. Jamani, nimeshaombea mtumishi, jambo nimeliombea sana mtumishi, nimeomba baba, nimeomba mpaka usiku wa manane. Uliamka tu siku moja usiku wa manane, lakini unavyojisifia utafikiri umeamka kila siku, utafikiri ulalagi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeliombea baba, nimeomba mpaka yani. Bwana Yesu asifiwe. Sema uweza wa kifalme. Jambo lingine tunaambiwa ni mshauri wa ajabu. Kuna watu ambao wao shida yao sio fedha, wao hawana watu wa kuwashauri. Yaani mtumishi, mimi sijui, yani kila ninapofanya nafeli. Wakati mwingine sijuangi nifanye nini na kila ninachoangukia nafeli. Ulishawahi kumuita Yesu kama mshauri? Basi kama Yesu hawezi kukushauri, haya ambayo Isaya ameongea hayakuwa na haja ya kuongea. Anatuambia ni mshauri wa nini kama hawezi kutushauri? Wewe kila siku tu unajua ni Yesu nisamee, nitakase kwa damu yako, nifunike, niongoze ninapoenda, si ndio? Lakini kuna wakati unamuita Yesu kama mshauri. Yesu, hapa mimi akili yangu imefika mwisho, sijui nafanyaje. Kwa habari ya watoto ulionipa, sijui. Mungu, ninaoa nani? Ninaolewa na nani? Sijui. Nishauri. Kama mkao kushauriwa uone kama hajakushauri. Okay, tuweke hiyo pembeni. Lakini nyingine ni Mungu mwenye nguvu. Tuna miungu mingi sana. Miungu mingi, kazi za wanadamu. Mingine ni Mungu amefanya mwenyewe na tunaiabudu. Tunaabudu miti. Tulienda kufanya huduma huko Kibindu, tukaambiwa kuna mlima fulani tulikuwa tunauona mkubwa kwa mbali, mkubwa sana kwa mbali kabisa, uelewi vizuri. Tukaambiwa mnaliona lile kule ni jiwe ambalo watu wanaendaga kuabudia huko, lile jiwe ndo wanaloliabudu ni Mungu. Tukasema hebu twende huko kwa huyo Mungu tukamuone. Ni kweli ni jiwe unalipanda, yani sio jiwe jiwe. Unajua Dar es Salaam ukizungumza mawe watu hawaelewi, hasa wale waliozaliwa. Ukizungumza mawe Mwanza naweza kukuelewa. Ni jiwe linatokea hapa mpaka wapi? Barabarani kule. Ni jiwe unalipanda, lina mahekari na mahekari hapo juu. Panda kule juu ukakuta watu wamechinja, watu wanachoma sijui manyama, watu wanapasua mavyungu na kadhalika na kadhalika. Lakini unagundua kumbe hata jiwe kubwa namna hili, Mungu ni mkubwa kuliko hili jiwe. Haleluya. Kwa hiyo kuna Mungu unaweza kuwa naye, au Mungu wa baba yako ambaye aliwahi kumwamini, au Mungu wa familia yenu, au Mungu mwingine. Lakini Yesu, maandiko yanasema yeye ni Mungu mwenye nguvu, hakuna Mungu mwingine. Na Tito 2:13 inatuambia Kristo ni Mungu mkuu. Yesu ni Mungu mkuu. Yesu ni Mungu mkuu. Maandiko.
Yanasema kwenye Tito, lakini Isaya alishawahi kutuambia hicho kitu. Alafu jambo la mwisho kwenye hivi vichache ambavyo nilikuwa nataka kuvizungumza, yeye ni mfalme wa amani. Alafu kuna ngoma ziko hapa kanisani hazina amani. Halo. Unapigiwa simu unaambiwa nenda kapande ndege fulani, kila kitu kimeshalipiwa. Unaenda unapanda kwenye ile ndege na mzigo wako kikapu unaweka kichwani. Jamani, mpaka mahali pa kuweka kikapu chako pamelipiwa. Unakaa kule, wahudumu wanakuletea vinywaji. Sasa vinywaji expensive namna hii nitaweza kulipa kweli? Mimi sitaki. Vile vinywaji ukinywa na ukanyosha kidogo ukasema nahitaji kingine, watakuletea kwa sababu nauli yako aliyekulipia ili include vitu vyote. Sawa?
Amen.
Unakaa kwenye ndege, umeshazoea huku kwetu sokoni umeandikwa choo cha umma cha kulipia. Sema sasa hichi cha huku kwenye ndege smart namna hii, ngoja tu nitulie na shida yangu. Kila kitu kimekuwa included. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kuna watu wamekaa huku duniani kishamba shamba, wanateseka teseka, ni kwa sababu hujajua, na shetani anakuzuia usijue Yesu alizaliwa ili nini, Yesu amebeba nini, ujue Yesu amebeba nini, ndio maana unateseka. Na nikwambie, ukienda mbinguni ukaonyeshwa vitu ambavyo tayari vilikuwa vimeshawekwa tayari kwa ajili yako, unaweza kujisikia kurudi duniani kuja kuishi tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Aya, hiyo naomba tuachane nayo. Bwana Yesu asifiwe. Natamani nipate kama dakika 25 au 30 za kuzungumza hapo. Nicheue. Unajua kuna ile unacheua kidogo, natamani ucheue zaidi kabisa umalizie. Lakini sasa muda wangu unanifunga. Naomba niende mada ya pili. Mada ya pili ni toba. Sema toba. Rudia kwa sauti, sema toba. Sema tena toba. Yesu alikuja kutukomboa. Yesu alikuja kutuokoa. Yesu alikuja kututoa mahali fulani kutupeleka mahali pengine. Sasa nataka kwa hapa kwenye hichi kipengele nizungumze tu kiini cha Injili. Sawa eh? Kiini. Kiini cha Injili. Kiini cha Injili nini? Na ukisikiliza vizuri utaanza kusikia Injili, alafu unaweza ukazikosoa moyoni. Usije ukasema amna, hawahubiri kitu hapa. Amna kitu hapa, manabii wa uongo hao. Unajitafutia vita ambayo hutaiweza. Ndani ya moyo wako. Maandiko yanaturuhusu kuzijaribu roho. Kisha jaribu kasikiliza maneno mawili matatu, unajua hapa pako kwa ajili ya utukufu wa mwanadamu, unaondoka. Bwana Yesu asifiwe. Sio unatangaza. Hiyo nguvu ya kutangaza sijajua kama unayo. Okay, naomba niongee kitu kimoja. Kiini cha Injili ni toba. Kitu cha muhimu sana kilichobeba uhai wa Injili ni toba. Injili yoyote ambayo mwishowe haitupeleki kwenye kutubu, hiyo injili ina mapungufu. Sijasema ni injili ya uongo, nimesema injili ina mapungufu. Ngoja nikuonyeshe. Yesu kabla ya kuja duniani alimtuma mtu, Mungu alimtuma mtu kuja kuandaa njia. Na huyo mtu anaitwa Yohana Mbatizaji, mtu aliaye nyikani. Naomba hapa nisome Mathayo 3:1 hadi 3. Mathayo 3:1 hadi 3. Maandiko yanasema, siku zile aliondokea Yohana Mbatizaji akihubiri katika nyika za Uyahudi na kusema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Aliondokea mtu mmoja jina lake Yohana Mbatizaji akisema, tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Kichwa cha somo cha Injili ya Yohana, nani anaweza kujua kilikuwa kinasemaje? Bwana asifiwe. Kichwa cha somo cha Injili ya Yohana kilikuwa kinasemaje? Kuna mzungu mmoja alikuwa anahubiri Injili. Piga Injili. Kuna bibi mmoja alikuwa amekaa siti ya tatu. Anamwangalia yule mzungu anavyounganisha ngeli. Kiswahili kinaungwaungwa kwa shida. Bibi analia. Machozi yanatoka. Makamasi yanatoka. Bibi wa watu anasahau hata kufuta, anamwangalia tu mzungu huko amefungua mdomo. Mzungu akajua injili inaingia. Akawa anaendelea kukaza. Baadaye mwishoni akamuita bibi, twende ofisini. Kaenda kuongea naye.
Bibi, naona injili ilikuwa inakugusa sana. Akamwambia babangu, wacha tu, wacha tu. Akamwambia hebu niambie, ni changamoto gani ulionayo? Ni shida gani ulionayo? Yule mzungu alikuwa amenyoa kipara, alafu alikuwa amenyoa ndevu zake, ameziacha hapa hivi ndefu. Akamwambia, nikikuangalia na hizo ndevu zako nakumbuka beberu wangu aliyemuiba. Kwa hiyo bibi hakuwa anajua hata kichwa cha somo. Hakuwa, mzungu anapambana kuhubiri. Bibi akiangalia hizo ndevu, yaani hizo ndevu zimekaa kama za yule beberu. Kwa hiyo sikuta kuna watu wananiangalia hapa. Wanakumbuka beberu wao aliyeibiwa. Walioibiwa beberu, haleluya. Haya. Kichwa cha somo cha Injili ya Yohana Mbatizaji ni tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Yote aliyokuwa anayazungumza yalikuwa yako chini ya tubuni, kwa maana ufalme wa Mungu umefanya nini? Umekaribia. Maandiko yanasema ufalme wa Mungu sio kula wala kunywa, bali ni haki, amani, furaha, upendo katika Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Okay. Kwa sababu naomba nisome mstari wa 3. Kwa sababu huyo ndiye aliyenenwa na nabii Isaya akisema, sauti ya mtu aliaye nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Kwa nini Yohana Mbatizaji anatangulia kutuambia tutubu kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia? Ni kwa sababu Yesu anaweza akaja akakosa mahali pa kuingia. Tubu inayozungumziwa hapa haimaanishi kwamba watu walikuwa wanafanya dhambi sana. Haimaanishi kwamba watu walikuwa ni wezi, ni wazinzi sana, ni waongo sana. Haimaanishi tu hivyo. Toba ni mlango wa Mungu kuingia na kufanya kitu kwenye maisha ya mtu. Injili inaweza ikahubiriwa kwenye kanisa lisilo na toba. Injili itahubiriwa, Yesu atabakia anagonga kwenye mioyo ya watu na hatapata mlango wa kuingia. Unaweza ikahubiriwa injili watu wote wanapokea, lakini wewe ukisikiliza unasema jamani, muda uende uishe twende nyumbani, huyu mtu anatupigia kelele, kwa sababu hauna toba. Yohana Mbatizaji ametangulia, anahubiri, anasema tubuni kwa maana ufalme wa Mungu umekaribia. Ufalme wa Mungu uko karibu. Ufalme wa Mungu unaingizwa kwenye familia yoyote na toba. Ufalme wa Mungu unaingizwa kwenye moyo wa mtu na toba. Ufalme wa Mungu unaingizwa kwenye biashara na kazi na ndoa na toba. Mtumishi wa Mungu, ninatamani neema ya Mungu kwenye ndoa yangu. Tubu. Ninamtamani Mungu kwa watoto wangu. Tubu kwa ajili yao. Mtumishi, nimeshatubu sana. Tubu tena. Mtumishi, familia yetu ni watambikaji, wananilazimisha na mimi nitambike, wameshaniambia kwamba wananitoa kwenye ukoo. Ni kwa sababu huna toba juu ya hiyo familia. Ungetubu, ingefika mahali wangekuuliza tufanyaje sasa, ungewapa mawazo ya kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa wewe huna toba juu yao, unawalaumu tu, unawanyoshea kidole. Mtumishi, ona familia yetu, ona ukoo wetu ni watambikaji sana wale. Umesahau kwamba wewe umetokea huko. Muangalie mume wangu ni mbaya sana, ni mbaya. Wewe mwenyewe umemsababisha, umemchangia kuwa mbaya. Yaani akiwa mbaya na wewe ni mbaya. Nyie ni mwili huu. Mzinzi sana huyu, mlevi. Na wewe ni mlevi. Nyinyi ni kitu kimoja. Nyie couple yenu ni moja. Hata kama unaomba sana, mmeshaunganishwa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe badala ya kutubu kwa ajili yake, toba ni mlango wa ufalme wa Mungu kwenye maisha ya mtu. Okay, Christmas hii kipindi cha Majilio, tunakumbuka ujio wa Yesu. Yesu ameleta nini? Usikumbukie kama birthday yako. Nakumbuka nilizaliwa tarehe 29 mwezi wa pili, una hasara kweli. Nakumbuka tu tarehe ya kuzaliwa ambao ukumbuki chochote. Yesu kuna vitu amekuja navyo. Ni mlango wa vitu fulani fulani, ni mlango wa uwezo fulani, ni mlango wa neema fulani. Hiyo neema basi ionekane kwenye maisha yako. Tumia na imani, ndivyo ilivyo. Kuna watu kwenye hichi kipindi wanavuka, wanatoka kwenye mabaya ya mwaka jana kwa ufahamu walionao, wanaingia kwenye neema mpya ya mwaka mwingine. Lakini kuna watu wanaondoka vile vile kama jiwe la mtoni. Yaani maji yanapita kila siku juu yake, lakini ukilipasua huko ndani ni likavu kama vile haijakaa kwenye maji.
Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Nimesema tena, hiyo neema iwe juu yako katika jina la Yesu. Kwa hiyo kiini cha injili ni toba. Ukitamani kuona neema ya Mungu kwenye maisha yako lazima utubu. Ukitamani kuona impact, matokeo ya Mungu kwenye maisha yako lazima utubu. Yohana Mbatizaji anatuambia tutubu. Okay, mimi nikawa najua ufalme wa Mungu ndo Yesu. Yaani Yohana anamaanisha tutubu ili Yesu aje aingie. Lakini cha ajabu na Yesu naye, ngoja nikusomea hapa Matendo ya Mitume 3 mstari wa 19. Alafu nitakuonyesha kitu. Nitakuonyesha kitu. Matendo ya Mitume 3:19, maandiko yanasema tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati. Nyakati ni muda. Sawa? Tubuni basi mrejee ili dhambi zenu zifutwe zipate kuja nyakati za kuburudishwa kwenu kwa kuwako kwake Bwana. Toba inaleta nyakati nyingine. Toba inamleta Bwana ndani. Bwana anaamuru nyakati na majira mengine. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Okay, toba ni nuru. Toba ni mwanga. Sawa? Ili yule ambaye alikuwa anatubu na amefika mahali amechoka, hebu mwangalie jirani yako usoni. Amelala? Muamshe. Muamshe, mwambie angalia kule mbele. Bwana Yesu asifiwe. Toba ni mwanga. Toba ni nuru. Ukitubu leo, ukija hapa ndani pakiwa giza kabisa, ukaja na mshumaa, jamani, unamulika au umuliki? Hapa ndani pamekuwa mwanga, pajawa mwanga, lakini huo mwanga ni kidogo kuliko ile eneo, si ndio? Ukija na mishumaa miwili mwanga utaongezeka, si ndio? Akaja mtu akagundua switch ilipo akawasha hii taa moja. Hii taa moja ina mwanga kuliko mishumaa mitatu, si ndio? Akaja mwingine akawasha hiyo. Wakawasha zote hizi tunazoziona hapa, mwanga utakuwa umeongezeka, si ndio? Lakini huu mwanga haimaanishi ndio mwanga unaotosha kwa kila kitu. Bado kuna mwanga mwingine ambao ukiwaka tutaona zaidi. Akaja ndugu wa kamera akawasha zile taa zake za kamera. Sio kwamba hizi zimezimwa. Akiwasha ile ina mwanga mkali tena kuliko hizi, si ndio? Kwa hiyo kuna kiwango cha mwanga kitakuonyesha vitu. Ukija pakiwa na giza huwezi kujua kilichoko hapa. Ukija utapapasa. Lakini ukiwa na mshumaa utakusaidia hatua yako inayofuata iwe salama. Ukiwa na mwanga ule mkali wa kamera una uwezo wa kuona mpaka vumbi. Unaweza kuona mpaka vumbi kwenye mbao. Ni kwa sababu ya aina ya mwanga uliopo. Kwenye maisha yako unahitaji mwanga. Unahitaji, na huo mwanga unaletwa na toba inayofanywa mara kwa mara kwenye familia, inaletwa na toba inayofanywa mara kwa mara kwa mtu binafsi, inaletwa na toba inayofanywa mara kwa mara kwenye biashara na kwenye kitu chochote. Unatembea gizani kwa sababu umekosa. Kama kuna mtu ananielewa, hebu punga mkono. Kwa hiyo ujio wa Yesu, tubuni mrejee, dhambi zifutwe. Tubuni kwa maana ufalme umekaribia. Ufalme wa Mungu ukija kuna vitu vitaondoka. Ukisikia leo rais wa Marekani anakuja Tanzania, alafu atakuwepo eneo la Tabata. Atakuja lini? Miezi 6 ijayo. Niwaambieni kitu. Hapa Tabata, jambo la kwanza, waliojenga karibu na barabara nyumba zao zitabomolewa. Barabara itapanuliwa. Eneo ambalo rais wa Marekani atakuja kukaa, ambalo amelichagua, litatengenezwa. Hello, kila kitu kitawekwa vizuri. Kuna vitu ambavyo hamkuwahi kudhania kwamba vinawezekana, utashangaa vimewezekana. Kwa sababu gani? Rais wa Marekani anakuja, lakini kabla hajaja, mwezi mmoja kabla, utashangaa kuna vitu vya ulinzi vinafanyika, maeneo yanachunguzwa na kadhalika na kadhalika. Rais wa Marekani hata kibaka kwenye ile eneo, usije ukakaa na simu yako unaificha, usije ukaibiwa, maana huyo kibaka hapo hayupo. Sema hayupo. Yaani eti naogopa nitoe picha nisije nikapiga mazingira mtu akanipokonya. Huyo wa kupokonya hayupo. Yaani jinsi usalama ulivyo hapo, huo ni ufalme umefika eneo. Ufalme wa Mungu ukifika kwenye maisha yako, kuna vitu hata utajua viliondokaga lini. Havipo tu. Ghafla tu hamna tena. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alianza kuhubiri na kusema tubuni kwa maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Yesu, hiyo injili tumeshaisikia kwa Yohana Mbatizaji. Wewe unatuambia tena hicho hicho. Tubuni kwa maana ufalme wa Mungu. Huo ufalme unakuja lini? Kuna watu ambao tayari wameshaiona hiyo neema, lakini kuna watu bado hawajaiona hiyo neema. Ili uione hiyo neema, tubu, ufalme upo karibu. Yesu ndo anatuambia. Yesu ndo anatuambia. Okay, baada ya Yesu kwenye Mathayo 4:17 tunakuja kukutana na wanafunzi wa Yesu. Wanafunzi wa Yesu kwenye Matendo ya Mitume 2:38. 2:38 Matendo ya Mitume. Maandiko yanasema Petro akawaambia watu, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina la Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi. Na mimi Godwin Urassa leo nakwambia kitu kile kile, tubuni maana ufalme wa Mungu umekaribia. Hicho ndo kiini cha Injili. Injili yoyote inayokuambia utapata, utapokea, utapewa, baada ya kupata, kupokea na kila kitu, lazima warudi kwenye toba. Kwani kipindi kile watu walikuwa hawahitaji hela? Kipindi kile watu walikuwa hawana marejesho? Kipindi kile watu walikuwa hawana magonjwa? Sawa, pamoja na yote lakini tubu ufalme wa Mungu kwanza. Mtapewa ufalme kwanza na mengine yote. Kwa nini leo tunatafuta ziada kuliko tunavyotafuta ufalme? Pokea makontena. Watu wanasema amen. Amen, unapokea kontena la nini wewe? Wewe kontena unataka la nini? Unaelewa hata kontena ni nini? Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo injili yoyote lazima iwe na kipengele cha toba, iwe na kipengele cha kuivuta mioyo ya watu kwa Kristo. Ukishaanza kuona vitu vile vingine vingine, anza kuweka question mark. Sema question mark. Tumeona role model wetu Yohana Mbatizaji alizungumza kwa habari ya injili ya toba. Yesu mwenyewe sio kwamba alikuwa ameishiwa na notes akaja kuhubiri injili ya toba, lakini tunamuona pia, tunawaona wanafunzi wa Yesu wanahubiri kwa habari ya toba. Na Yesu anakuja, andaa moyo wako. Hii siku tunayokumbuka, tunakumbuka kwa imani. Bwana Yesu asifiwe. Na unapokumbuka, hakikisha kwamba unaama, hakikisha unaenda kwenye majira mengine, hakikisha unaenda kwenye nyakati nyingine, hakikisha kiwango chako cha kumjua Mungu kinaongezeka, hakikisha unajiongeza kiufahamu kwa ajili ya kuwa mtu yule ambaye Mungu amemkusudia. Na jambo la mwisho ambalo nataka nizungumzie na wewe kwenye ibada ya leo, wakati tunakaribia au tunakumbuka kuja kwa Yesu, kuzaliwa kwa Yesu, tukumbuke kwamba kiama, tukumbuke kwamba Yesu anarudi. Maandiko yalitueleza, hayakutuambia siku. Yesu mwenyewe alituambia hakuna anayejua siku wala saa isipokuwa Baba yetu aliyeko mbinguni. Hakutuambia. Lakini napenda kwa sababu alitupa sign, alitupa signal. Mama mjamzito ukianza kuona, wamama Bwana asifiwe, ujue majilio, kipindi cha kujifungua kipo karibu. Ni makosa sana mama yuko sokoni anajifungua. Makosa makubwa. Inawezekanaje unajifungua sokoni? Nilikuwa nimeenda kununua nyanya. Kwa nini yani wakati huu unaendaje kununua nyanya saa hizi? Unajifungua kwenye gari. Pengine ulikuwa unaenda wapi? Hospitali. Hiyo sio mbaya. Lakini unaenda sijui wapi. Ulikuwa unaenda wapi? Kumsalimia mdogo wangu. This time kweli. Muda huu kweli. Sio ujauzito umetoka. Anajifungua. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akatupa dalili. Akatuambia kuna vitu mtaanza kuona. Mkiona hivyo mwanze kujiandaa. Wamama wajawazito wanajua mimi ni baba, nina watoto wawili, ni baba wa watoto watatu mtarajiwa. Makofi kwangu tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ambavyo ukienda clinic wanakuambia sasa hivi anza kuandaa ile package. Mama unaelewa? Ndio. Ehe, unapokuwa unaenda mahali beba, ni kipochi chako wewe beba. In case of anything anaweza kuwepo nesi kwenye gari atakusaidia. Kwa hiyo punguza movement za hapa na pale. Kama una mtu jaribu akusaidia, kwa sababu ni kipindi cha majilio. Bwana Yesu asifiwe. Yesu atakuja tu, ameshatupa dalili. Ukiona dalili hizi ujue anakuja. Okay, dalili zenyewe zimezungumzwa kwenye Biblia. Utaona mataifa yanapigana huku na huko, ujue ni dalili za Yesu amekaribia. Utaona hiki na hiki njaa, ujue ni Yesu amekaribia. Utaona upendo wa wengi unapoa, ujue ni Yesu amekaribia. Utaona, angalia huko kanisani jinsi ambavyo hatupendani, ndio Yesu amekaribia hivyo. Wanachuki mtumishi, kwaya hazipendani, watumishi hawapendani, kanisani mnakaa pamoja hata msalimiani. Na ukijua huyu amekuja ibada ya kwanza, wewe unakuja ibada ya pili. Ndio dalili hiyo, Yesu yuko karibu. Ndugu wanapigana, ndugu wanauana, ndugu, ndio Yesu yuko karibu. Kwa hiyo andaa ile package yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu anakuja hakika. Yaani hata kama huamini anakuja.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Na Bwana Yesu asifiwe tena. Naomba nikusomee kitu kidogo hapa alafu nitakuwa nimefika mwisho, muda wangu umefika, nisije nikagombana na baba. Haya. Neno kiama lina maana mbalimbali kutegemeana na muktadha. Kutegemeana na nini? Na muktadha wa matumizi yake. Hapa kuna baadhi ya maana zake. Maana ya kwanza ni siku ya hukumu ya mwisho wa dunia katika muktadha wa kidini, hasa katika Uislamu, Ukristo. Kiama hurejelea siku ya hukumu, wakati ambapo dunia itakoma na watu wote watahukumiwa kulingana na matendo yao. Kwa hiyo yule mtenda dhambi uwe huru, endelea kutenda dhambi sana, ili ukipewa adhabu upewe adhabu inayolingana na kile ambacho umekifanya. Cha ajabu, Biblia haijatuonyesha kwamba kuna adhabu kubwa na adhabu ndogo. Biblia haijaonyesha, imeonyesha wote ni jehanamu ya moto. Sasa ndugu yangu, wewe umeshindwa tu kutulia na mke wako, una nyumba ndogo, kanyumba kadogo haka. Kuna jamaa mmoja anaitwa Sulemani, yeye alioa wake 700 alafu hawakumtosha, akatafuta na masuria nyumba ndogo ndogo vichochoroni vichochoroni huko 300. Alafu eti unaenda kuchomwa naye kama tena jehanamu, eti mnaenda kuchomwa pamoja. Wewe ni huyu wasirisiri tena, hata uenjoy mwenzako buku, sema buku. Yaani akitoka kwa huyu mwaka huu anahesabu miaka 3 na miezi ndo atarudi tena. Bwana asifiwe. Yaani hapo ni kila siku anakuwa kwenye nyumba ya mtu, kila siku. Sijui hichi kidume kilikuwaje. Mungu. Okay, unaenda pamoja na yeye. Kwa nini usiachane na hivyo vitu uamue kukaa na huyu Yesu? Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu vya siri siri. Alafu baya ni kwamba vitu vya siri siri wala hata haviwi vitamu. Unakaa mahali unakunywa sijui nini umejificha. Unavuta sijui umejificha. Fanya kwa uhuru. Si umeamua wewe mwenyewe kuwa hivyo. Kuna watu tulikuwa tunahubiria injili mahali fulani, anasema, mtumishi wa Mungu, kwa kweli hapa tulipofikia acha tu tukawe kuni kule jehanamu za kuteketeza watu wengine. Sasa kila mtu na imani yake. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Yaani ameshajua kabisa mimi fungu langu ni kule. Kwa hiyo wewe ambaye ni mtakatifu, endelea kuwa mtakatifu. Na wewe ambaye sio mtakatifu, Yesu anaweza kukusaidia kuwa mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Ukitubu, sio unatubu tu, Yesu nisamee makosa yangu. Toba inaleta ufalme wa Mungu ndani. Kuna vitu automatically utaanza kuvichukia. Mtumishi, mimi siwezi kutubu tena, maana jana nilitubu, nilipomaliza kutubu nikaenda nikarudia. Tubu kwa maana ufalme umekaribia. Tubu tena. Umefanya dhambi. Kuna wale watu wakitenda dhambi ndo hawaji kanisani, wanasubiria Jumapili 2 3 zipite, Yesu atakuwa amesahau sahau ndo anatokea. Haleluya, kama mwanakondoo hana dhambi. Yeye anasahau, anafikiri na Yesu amesahau. Wewe, hizo ni akili za abunuasi. Yesu anakumbuka vile vile, ila unapotubu anasahau. Ili umsaulishe Yesu, tubu. Mwambie Yesu, kweli natamani kubadilika. Hichi kitu mimi sikipendi. Naomba unisaidie nitoke hapa. Niwe mtu yule ambaye wewe si ulitufia kwa ajili ya dhambi. Ukiwa na dhambi ndio muda mzuri wa kumkimbilia Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wanajua Yesu alikuja kwa ajili ya watu watakatifu wanaomeremeta. Alikuja kwa ajili ya wenye dhambi. Ukisikia daktari yuko Tabata, hayuko kwa ajili ya watu wazima, yuko kwa ajili ya watu wagonjwa. Na watu wagonjwa ndo tunawakamata tunawapeleka kwa daktari. Daktari, huyo ndo saizi yako. Yesu ndo anapelekewaga wagonjwa. Yesu anapelekewaga watu wenye dhambi. Yesu alikuwa anaenda kukaa na makahaba na watoza ushuru. Watu wakaanza kushangaa, huyo ni mtakatifu kweli? How come? Inawezekanaje anakaa na makahaba, anakaa na watoza ushuru? Yesu akasema tabibu aje kwa ajili ya watu wazima. Mnataka nikae huko ndiko nitaka kwenda. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huko ndiko kwa kwenda. Pamoja na kwamba unajua kabisa mimi siko sawa na Mungu, mwambie Yesu, nimekuja kwako jinsi nilivyo, nitakase, nioshe kwa damu yako. Sasa unakimbia hiyo damu ya Yesu inamtakasa nani? Itamuosha nani? Bwana Yesu asifiwe. Mgeukie jirani yako mwambie Yesu anarudi. Mwambie na upande wa pili Yesu anarudi. Mwambie kiama inakuja. Mwambie si mbali. Bwana Yesu asifiwe. Muda wangu umeisha, naomba usimame kwa miguu yako pale ulipo.